At least three people died in Kayole estate last night after the heavy downpour that was witnessed in Nairobi last night. The man, woman and child reportedly drowned as they tried to cross a river that had burst its banks. The woman is said to have died while trying to save her son who had fallen into the river. Area residents say the deceased man had come from a drinking den nearby. The downpour wreaked havoc in most parts of Nairobi, with motorists being stuck in traffic for hours on end caused by flooded roads. Kayole residents now say the river is becoming a hazard whenever it rains in the capital city.
Saa ile kamuto kamejaa kanakuwa kabaya sana, na watu wengine wale wanajenga wanasema ni drainage, lakini hawajafahamu ni mto. Kama mvua ya jana imekuwa kubwa, imetusumbua hata wale watu wako hapa karibu, wengine wamelala nje, wengine wakaenda kuomba mahali ya kulala sababu maji ilikuwa nyingi.
Alafu sasa hiyo mvua, mwenye anaona mvua imenyesha asitoke mahali yako. Mtu tu asimame hapo mpaka hiyo mvua iishe. Ikishaisha ndio mtu aende kwake. Juu hakuna haja utoke kwa kazi na haraka tu unaogopa mvua, mara unakuja ati ndio utasaidikia huko ndio unakufia.